Uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho wa Bwana atakujalia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mstari wa 27 tuseme pamoja. Kwa kuwa Baba, tunakushukuru. Asante kwa neno lako jioni ya leo. Tutie tena nguvu, tuinue katika imani. Muujiza wako ni katika kuamini, maana hakuna neno lolote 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 ambalo Mungu wewe uliweza. Ninakushukuru. Sema na watu wako jioni ya leo katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Amen. Tupe Bwana Yesu makofi. Hapa tukae. Asante. Nitaje, nitaje, niseme, niseme. Saidia basi kumalizia. Yeye asiloliweza, kwani yeye asiloliweza. Jamani, lipo? Alipo. Alipo kabisa. Katika maneno haya ambayo tumeyasoma, ni kitu cha ajabu sana Mariamu kupata ujauzito pasipo mume, na moyoni mwake alifadhaika sana, ndivyo neno linavyosema. Alihangaika akasema, itakuwaje jambo hili? Na malaika anamwambia, sio wewe tu Mariamu, lakini Elizabeti naye huko aliko mwenzako ana mimba sasa ina miezi 6, naye alikuwa ni mzee sana. Malaika akamwambia, kwa sababu hii kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Yote yanawezekana kwake.
Amen.
Amini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni habari njema. Ni habari njema. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Don't give up. Na vyeti vyako vizuri vya shule, usikate tamaa. Mlango bado upo. Na Mungu anakutayarishia njia, utavuka tu. Kuna mahali adui alitaka kukupigisha chenga na kuambia hivi, kwa neno hili usikate tamaa kabisa, Mungu yuko upande wako. Utavuka tu. Sema nitatoboa. Sema nitatoboa. Sema nitatoboza. Piga kelele kwa Bwana, nitatoboza. Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka 15 tunamwona mtu mwingine anaitwa Sara. Nikisoma habari za Sara Nimekuombea na wewe utiwe moyo juu ya Sara. Katika sura hii ya 18 mstari wa 9 mpaka 15, Biblia inasema Sara alifika umri wa kukoma. Kama mwanamke alikoma, yani alifika mwisho, hawezi tena kuzaa kwa sababu ya umri wake umeenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Kuna maneno Sara ameyasema pale mbele, nimeyapenda katika hiyo Mwanzo 18 mstari ya 9 pale chini. Naomba usisome, lakini natafuta yale maneno ili niseleleke na neno lingine ambalo Mungu amenipa. Sara anacheka, anasema yani ni wapi mzee kama mimi? Mtani, Bwana atanifanyia kitu kweli? Nimekopia Mwanzo ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 9 hadi 13. Lakini pia andika Mwanzo 21 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Muda ulipowadia, mstari wa kwanza mpaka wa 6, Bwana akamjia Sara kama alivyosema katika sura ya 18. Na Bwana akamfanyia muujiza ule. Sara akapata mimba katika uzee, mzee aliyekoma, mzee hata mgongo umepinda, lakini Bwana akampa mimba, akamwezesha kupata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Bwana. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Naye mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia Ibrahimu kaendelea, kaendelea, kaendelea. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipomzalia Isaka, na Sara alikuwa na miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Sema sauti. 90. Hajaandikwa hapo, lakini katika maandiko mengine Sara alikuwa na miaka 90, Ibrahimu miaka 100. Jamani, inawezekana kupata mtoto hapo? Katika hali ya kawaida haiwezekani. Nataka nikwambie hivi, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekana. Asante sana binti yangu Sara K. Taja jambo lolote, sema neno lolote gani ambalo ni gumu kwako, lipeleke mbele za Bwana. Bwana anaweza. Nataka niinue kiwango chako cha imani jioni ya leo. Yasiyowezekana kwetu, kwa Mungu yote yanawezekana. Sara akasema maneno haya, Mungu amenifanyia kicheko. Mungu amenifanyia kicheko. Amenifanya kuwa baraka, ameniheshimisha katika uzee huu niliyodharauliwa kwamba sitakuwa na mtoto, hata nikapata jaribu la kuingia kwa nani? Akaingia kwa mjakazi. Akamruhusu Ibrahimu aingie kwa mjakazi kwa sababu tu hana mtoto. Lakini Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Kila sikiaye anamwimbia na wimbo mbovu, tasa wewe, huna kitu. Lakini Hana hakukata tamaa. Alidumu madhabahuni pa Mungu, alilia mbele za Mungu, akasema, Mungu, kama uishivyo na kama upo, nikumbuke. Mwambie Mungu katika semina hii akukumbuke. Haleluya, haleluya. Mwambie akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Pito lolote unalolipita, mwamini Mungu. Hana akasema, Mungu nikumbuke, yatosha, nimedharaulika vya kutosha. Akaanza kuomba na kunena katika Roho Mtakatifu, akashindwa kutamka, ni midomo ikawa inaweweseka, lakini Roho Mtakatifu kule ndani anamsaidia, maombi yanaenda. Alafu kuhani alipomwona akasema, Hana, acha ulewe. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, sijalewa, niko mbele za Bwana.
Lingana na mlilia, na nimeweka ahadi kwamba akinipa mtoto nataka amtumikie Mungu aliye hai na kicheko kifike mwisho. Kuna neno moja zuri pale mwisho, mtumishi wa Mungu Elikana alimwambia, wacha tulitafute tulione. Akamwambia okay, Hana akasema, usimdhanie mjakazi wako kwamba ni mwanamke asiyefaa kitu, ya kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipotoka pale akakutana na mume wake, akapata mimba, akamzaa nani? Samueli akapatikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samueli wako yuko njiani, lazima apatikane. Katika jina la Yesu Kristo, pokea. Samueli wako yupo njiani, kama ni huduma, kama ni elimu, kama ni familia, kama ni teso liwalo lolote, Samueli wako lazima akapatikane katika jina la Yesu Kristo. Weka imani, inua imani yako, inua imani yako kwa Mungu. Inuka, inua imani yako kwa Mungu, kwamba Mungu anaweza. Kama aliweza kwa Hana, kama aliweza kwa Sara, kama aliweza kwa watu wengine, wataje, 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 hata kwangu ataweza. Mwamini tu Mungu, endelea kumpenda, endelea kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tumwangalie mtu mwingine kabla hatujafika karibu na mwisho. Katika Luka sura ya kwanza, tunarudi Luka sura ya kwanza ile ile, tumuone mtu mwingine anaitwa Zakaria, mtu mwingine anaitwa Zakaria na Elisabeti. Mstari wa 5, Biblia yangu inasema, zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na hao wote wawili walikuwa wazee, walikuwa wazee. Sorry. Na hao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walikuwa watu gani? Wakimcha Mungu. Usiache kumcha Mungu wako aliye hai. Waliendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana watoto, maana Elisabeti alikuwa tasa. Na wote wawili ni watu gani? Wazee karibu. Wazee wa namna gani? Wazee sana. Wazee sana, lakini wamemng'ang'ania nani? Wamemng'ang'ania Mungu wao. Ng'ang'ana tu. Hata kama ni ugonjwa. Paulo akasema neno moja zuri, akasema hata kama nikiondoka duniani, kufa ni nini? Na kuishi ni Kristo, ili niendelee kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu. Lakini nikiondoka nitafurahia kwa sababu naenda kukaa kwa Baba, maadamu nimedumu katika kumpenda Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zakaria na Elisabeti walikuwa wacha Mungu, lakini umri wao umeenda. Biblia na rekodi inasema hawa wawili walikuwa wazee sana, lakini kuna muujiza ulitokea, maana hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hawakuwa na watoto, malaika akatokea. Siku ya leo naomba malaika akakutokee katika jina la Yesu Kristo. Sema napokea kwa jina la Yesu. Bwana akakutokee, akuonyeshe baraka gani ziko mbele yako, halafu zing'ang'anie hizo. Mwambie Bwana, sikuachii mpaka umefanya nini? Mpaka umenibariki. Zakaria akiwa katika zamu, katika madhabahu pale hekaluni, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Zakaria, kaitika, akasema katika uzee wako Zakaria utapata mtoto.
Angalia kama Sara kacheka, nasema itakuwaje? Na sisi ni wazee sana, yamkini hata tumetengana vitanda. Kwa nini? Ni wazee sana. Amina. Lakini malaika Gabriel akamwambia, usiogope, mke wako atakwenda kutunga mimba. Na kwa sababu alikuwa na mashaka, akasema, Gabriel akamwambia, kwa mashaka yako utakuwa huru, utafunguliwa siku mtoto atakapozaliwa. Haleluya! Nikwambie kitu, yaani kwa tamko lile ambalo Mungu alilitamka kupitia Gabriel, Elisabeti akapata mimba. Elisabeti akapata mimba. Na alipopata mimba, nakumbuka yule mtoto akaitwa nani? Aliitwa Yohana. Hebu some kidogo pale. Yule mtoto akaitwa Yohana. Basi akiwa wakifanya kazi ya ukuhani katika taratibu, Zakaria huyo mbele za Mungu kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kama zamu ilimwangukia katika hekalu la Bwana ya kufukiza uvumba, na manukato yote kwa watu walikuwa wakisali nje, saa ya kufukiza uvumba watu walikuwa nje. Akatokewa na malaika wa Bwana akasimama upande wa kuume kwa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako, maombi yako zimesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, na kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mwa mamaye, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Yohana akazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini watu hawa ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa kwa sababu wazee sana. Mimi sijui kitu gani kimeshindikana kwako. Mimi naamini nikwambie, lakini nasema hivi, hakuna neno gumu kwa Mungu wetu. It's a matter of time. Time will tell. Wakati utasema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauna kitu, utakuwa na kitu. Ulikuwa mdhaifu, utainuliwa, utapona. Ulikuwa umeshuka chini kiroho, unakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Weka imani yako kwa Bwana Yesu. Simba kabila ya Yuda aliyekuwa pale mkono wa kulia wa Mungu Baba, wengine wote wameshindwa kufungua kitabu. Malaika akamwambia Yohana, usilie, maana simba kabila ya Yuda amekwenda kukifungua kitabu na zile muhuri saba. Maana yake hakuna neno lililo gumu ambalo Mungu hawezi kutenda. Bwana atakutendea. Amini tu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Amini tu. Amini tu, amini tu. Katika jina la Yesu, amini tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, amini tu. Haleluya. Lakini katika Yohana sura ya 11 mistari ya 38 mpaka 40 tunamwona mtu anaitwa Lazaro. Lazaro amekufa, akazikwa kwenye pango, akafunika na jiwe. Alafu Yesu anapelekewa habari, anaambiwa rafiki yako wa karibu amekufa. Alafu Mariamu anamwambia usiende hata huko, maana ananuka. Lakini Yesu anasema, amerekodi neno moja pale, nataka tuliangalie jioni ya leo. Twende kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Yohana 11 mstari ile ya 38 na 40.
Neno la Mungu nasema hivi, Yesu haya yakiugua tena nafsini mwake, akafika katika kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe lilikuwa limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha akasema, akamwambia dada yake, Martha dada yake yule aliyefariki, akamwambia Bwana, ananuka. Watu wanasema unanuka, lakini Bwana anaona wewe ni harufu nzuri mbele yake. Nataka nikwambie hivi, watu wanavyosema sivyo Mungu anavyokuona. Watu walimuona Yusufu kama mfungwa, mtu asiyefaa kitu, ametupwa shimoni, akauzwa kwa Wamidiani, akaingia kwa Potifa, akaishia gerezani. Watu wakamwona ni mfungwa, lakini Mungu alimuona Yusufu kuwa ni waziri mkuu katika ngome ile ya Farao. Hebu mshangilie Bwana. Wacha watu waseme watakavyokusema, lakini wewe mbele za Mungu ni mtu wa tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni mtu wa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Ng'ang'ana tu na Yesu, ng'ang'ana tu na Mungu wako, utavuka. Geukie mwenzako wa karibu, mnong'oneze, mwambie nitavuka katika jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia Mariamu, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini, ndilo neno ambalo nilitaka tuondoke nalo jioni ya leo. Yesu akamwambia, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Lazaro hajafa. Martha anakuambia hivi, nilishakwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Akasema toeni jiwe. Jiwe likatolewa paa. Jiwe limetolewa, alafu Yesu kwa mamlaka akainua mikono juu akasema, Baba, siku zote nikiomba unanisikia, na hata katika hili naomba unisikie, ili watu hawa waamini ya kwamba upo, unaweza kutenda mambo haya, upo. Mimi niko ambaye niko. Musa anauliza, nikifika kwa watu hawa nimwambie ni nani alinituma? Mungu akamwambia, waambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Hebu mshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtuliza bahari, atulize dhoruba yoyote katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo pokea, kwa sababu hakuna neno gumu Bwana asiloliweza. Yote yanawezekana kwake. Amini, amini tu, amini tu, amini tu. Yesu akasema, Lazaro, toka huko. Mtu aliyekufa na labda kweli ananuka. Ni kweli alikuwa ananuka, ni kweli alikuwa ananuka, lakini Lazaro kwa neno la Bwana akainuka. Hawezi kutembea, maana amefanya nini? Amefungwa sanda. Halafu akawa akatoka kwenye pango akirukaruka. Nani anaweza kurukaruka? Macha, njoo. Macha na njoo macha. Njoo macha. Hebu jifanye kwamba umefungwa sana. Sasa Yesu sema hapana. Geukia huku. Huku kwa geuka huku. Sasa Yesu anasema, Lazaro, umefungwa sana mpaka chini. Njoo! Njoo! Yo! Pigia Bwana Yesu makofi. Lazaro alipofika mlangoni kwenye pango, alafu Yesu akasema, mfungueni sana. Fungue haraka. Funguliwe. Alipofunguliwa sanda, alafu na Lazaro anamwona Yesu, anaanguka chini miguuni, anamtukuza Mungu wake. Anasema, hakika wewe ni Bwana. Bila shaka alijua alikufa, Ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Jiwe likaondolewa. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Hajakusikia mara moja, lakini Mungu amekusikia siku zote, na majibu yake mara zote ni matatu. Majibu ya Mungu ni mara tatu siku zote. Ndiyo sasa mwanangu, pokea. Subiri kidogo, kwa sababu ya timing yangu, subiri kidogo, lakini hilo sikupi, sikupi kwa faida yangu. Haleluya! Majibu mangapi? Na kusika katika jina la Bwana Mungu ni lazima akujibu tu. Kuwa na subira ya Bwana, endelea kumng'ang'ania, endelea kusubiri. Yeye ni Mungu. Yesu akamwambia Mariamu, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana?